Mada ndogo ikiwa ni mwanamke kutii. Amen. Sema mwanamke kutii.
Mwanamke kutii.
Hiyo ni mada ndogo. Kusudi la somo letu ni kwamba kila Mkristo au muumini anawajibika kulitii neno la Kristo na kuliishi. Haleluya. Kila muumini au kila Mkristo, mtu anayeitwa Mkristo anapaswa kulitii nini? Neno la Mungu na kuliishi. Amen. Hilo ndio kusudi kubwa la somo letu. Ikiwa limebeba na mada ya maisha ya Mkristo. Katika utangulizi wangu nimesema kwamba Mtume Paulo analiandikia kanisa la Mungu lililoko kule Efeso kwa habari ya mambo mengi, kama mtakapoendelea kujifunza na ambapo umejifunza habari ya kitabu hiki cha Waefeso. Lakini katika mambo hayo ikiwemo na jinsi ya kuenenda, yaani maisha ya Mkristo, ya muumini. Huyu Mkristo anapaswa aenende vipi katikati ya mazingira tofauti anamoishi, iwe ni nyumbani, iwe ni ofisini, iwe ni shambani, iwe ni kwenye bodaboda, iwe ni kwenye daladala. Mkristo huyu anapaswa aishi vipi? Aenende vipi mwenendo wake? Bwana Yesu asifiwe. Katika hayo mazingira tofauti aliyomo kwa wakati huo na majira hayo. Unajua kuna Wakristo wengine akiwa kanisani wewe utampenda, mkute mtaani alivyovaa tofauti, yaani ukiambiwa huyu ni Mkristo huwezi kujua. Amen. Lakini neno la Mungu katika habari ya maisha ya Mkristo hayambadilishi, yaani mazingira hayakubadilishi. Uwe sokoni, uwe kwenye biashara zako, mazingira ya Yesu, mazingira yako unavyofanya, unavyoenenda, unavyosema hayakubadilishi. Kwa wasomaji wa Biblia mtakumbuka Petro wakati Yesu anateswa akaenda kwenye grupu la watu wanaota moto. Si wakamwambia, wakamjua tu kwa sababu ni mwanafunzi wa Yesu, si ndio? Wakamwambia huyu alikuwa pamoja naye. Petro akakana, akasema hata sio mimi. Alipoondoka akasema hata kutembea kwake. Kwa hiyo Kristo, popote pale ulipo, unapoishi, kutembea kwako, kuvaa kwako, kusema kwako, lazima kuakisi Yesu. Amen. Oh, hayo ndio maisha ya nani? Ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli Mkristo huyo anatakiwa aishi bila kuathiriwa na hayo mazingira. Mkristo huyu au muumini ni yule ambaye amekombolewa kwa damu ya thamani pale Kalvari. Ndio maana nikasema Shalom wamegusa, wamesema tumekombolewa kwa damu ya thamani. Haleluya. Amefika msalabani, amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wapo Wakristo wengine yaani wanajiita lakini hawajamwamini Yesu. Alichukuliwa tu, wazazi wake ni Wakristo, akapelekwa Sunday school, akapelekwa kempu, baadaye akaambiwa abatizwe, akabatizwa. Baada ya kubatizwa tayari ameendelea kuwemo kanisani, ni Mkristo, anaimba na kwaya, lakini hajamwamini nani? Yesu. Huyo mtu ni hatari, kwa sababu hamwezi kwenda naye, yeye yuko kwingine. Amen. Kwa hiyo Kristo, maisha ya Mkristo tunayomwongelea hapa ni yule ambaye amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na maisha yake amewatoa kwa Yesu. Huyo tukisema ujenzi tutajenga naye, tukisema tunaabudu tutaabudu pamoja, tukisema tunamsifu Yesu tunamsifu pamoja. Lakini yule ambaye hamjui Yesu atamsifu vipi? Na ndio maana mwenyekiti aligusia, unakuta watu wanasifu, mwingine anasifu kibosi. Kwa Bwana hamna kusifu kibosi, hamna ukurugenzi, tunamsifu wote Bwana, maana ametukomboa kwa damu ya thamani. Amen. Haleluya. Maana ametukomboa kwa Amemwamini Yesu kama nilivyosema. Kwa hiyo mwenendo wake utakuwa tofauti tu na wengine, ni lazima atakuwa amebadilika, ana mwenendo wa utakatifu, maana tumeitwa kuwa nani? Tuwe watakatifu kama jinsi ambavyo yeye ni nani? Ni mtakatifu. Haleluya! Ametengwa maalum kwa ajili ya kazi ya Bwana. Huyu sio mtu wa kawaida, hata mwenendo wake sio wa kawaida. Kama ni binti, hata kuvaa kwake si kwa kawaida, si kama wanavyovaa mabinti walioko huko wanaoenenda katika giza. Maana kuna falme mbili, si ndio? Kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Kwa hiyo ukiwa katika ufalme wa giza sio rahisi uenende kama walivyo wa kwenye ufalme wa nuru. Bwana asifiwe. Haleluya. Amejazwa na Roho Mtakatifu na anaongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende sasa kwenye somo letu. Huo ulikuwa ni nini? Ni utangulizi. Haleluya. Somo letu kama tulivyosoma ni kutoka katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 22 na 24. Ngoja nisome. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Bwana asifiwe. Oh, hapa sasa tunaona Mtume Paulo analiandikia kanisa la Waefeso akisisitiza habari za utii. Mwambie jirani yako utii. Hebu mgeukie jirani yako wa kushoto mwambie utii. Usimshike mkono, mpungie mkono tu, mwambie utii. Utii. Na wa kulia tena geuka mwambie utii. Hiyo ndio kichwa cha habari tutakachojifunza leo, habari za utii. Amen. Haleluya, kanisa la Mungu. Tunajifunza habari za utii. Tutaenda kwenye maeneo matatu. Kwanza mimi nikasema hivi, nikatafuta maana ya utii ni nini. Kwa haraka haraka nikapata aina mbili. Utii, maana ya kwanza nikasema ni kutenda kwa hiari bila kushurutishwa au kulazimishwa na mtu. Hiyo ndio maana ya kwanza. Na ya pili ni kuyazingatia kwa makini na kuyafanya unayoelekezwa. Kuyazingatia kwa makini na kuyafanya yale unayoelekezwa. Huo ndio nini? Utii. Mfano hapa tumeelekezwa mambo mengi kwenye matangazo kuhusu ujenzi na mambo mengi tu. Kwa hiyo ni unapoyatii sasa, maana yake ni kwamba umeyazingatia na kuyafanya. Amen. Basi tutaangalia katika maeneo haya matatu. Eneo la kwanza, mke kumtii mume wake kama kumtii Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo iko katika ule mstari wa 22. Eneo letu la pili tutaangalia mke kumtii mume wake kwa maana ni kichwa cha mke, katika ule mstari wa 23. Na eneo letu la tatu tutaangalia kanisa kumtii Kristo ambaye ni kichwa cha nani? Cha kanisa. Haleluya. Naye ni mwokozi wa mwili. Kwa tutaangalia masuala mangapi? Matatu. Haleluya. Tumesema swala la kwanza ni kumtii mke, kumtii mume wake kama kumtii Bwana. Ndio nikasema Bwana wetu Yesu Kristo. Katika ule mstari wa 22 tumesoma kwamba enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa hiyo mke unapomtii mume ni kama kumtii nani? Bwana wetu ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Na nikaangalia nikasema hivi, huyu mke ambaye anaambiwa amtii mume wake, Huyu mke lazima awe amekombolewa na Yesu. Bila hivyo, kama huyo mume ulimpata kwa njia zingine, hautaweza. Kwanza utakuwa sasa na matatizo, haujakombolewa na Yesu. Amen, haleluya. Ulimpatapataje? Yaani zile process za kumpata huyo mume ulimpataje? Ulijiungamanisha na miungu wengine? Kama ulijiungamanisha na miungu mwingine itakuwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mke lazima awe amekombolewa na Yesu. Hebu tusome ile Petro. Unakakuza mama, unakakuza kakosa kadogo. Bwana asifiwe. Kadogo sana, kadogo mno. Mume wako labda amelalamika chumvi imezidi, basi wewe shida. Bwana Yesu asifiwe. Kakosa kadogo kanavuruga, kanavuruga mpaka kanabomoa nyumba. Amani inakosekana. Hata ukija kanisani hapa kama umetukanana huwa hamna kitu. Utasifu hapa dakika 2 unakumbuka nitarudije nyumbani. Bwana asifiwe. Baba kama ni mzee wa kanisa anahesabu sadaka mpaka anasema mchungaji, ngoja nipumzike hapa kidogo. Kumbe mambo kula asubuhi hayakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kutii. Haleluya. Mungu atusaidie sana wamama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usitafute makosa madogo madogo kuhalalisha kwako kwamba usitii. Maisha ya ugomvi na kutotii yanaonyesha unaishi ndani ya ufalme wa giza kabisa kabisa. Yaani hiyo tuiseme. Maisha wewe hata kutubu uweze ukatubu tu ukasema mume wangu basi nisamehe. Yaani hamna ile neno samahani. Mungu atusaidie sana. Cha kwanza tutoke katika ufalme huo wa giza. Toka huko uishi katika utawala wa nuru, utawaliwe na Roho Mtakatifu, ndoa utaifurahia na utamtii mume wako. Amen. Tunaenda kipengele cha pili, mke kumtii mume wake kwa maana ni kichwa cha mke, katika ule mstari wa 23. Mke amepewa na Mungu kazi ya kumsaidia mume wake na kujitiisha kwake. Wajibu wake kwa mume ni pamoja na la kwanza, kuonyesha upendo. Tunasoma neno la Mungu kwamba upendo husitiri wingi wa dhambi. Muonyeshe upendo mume wako, ndio sehemu ya kutii. Hebu twende kitabu kile cha Tito sura ile ya 2 mstari wa 4. Tito sura ya 2 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Paulo anamwandikia ili hapa ukisoma ile sura yote utaona ule mtiririko. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa homework, kasome nyumbani. Mama mwenye ndoa yako, hiki hapa, hii Tito sura ya 2 kasome nyumbani utaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo, kumpenda mume wako, kupenda na watoto wako, na upendo husitiri wingi wa dhambi. Heshima. Bwana asifiwe. Twende Petro ya kwanza sura ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 6. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi: kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wake, kwa mwenendo wa wake zao, pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, hiyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana. Haleluya, haleluya.
Hebu mpungie mkono mwenzako, mwambie uko tuko pamoja. Tuko pamoja. Haleluya. Heshima kama wake, unajua wamama wa zamani waliwaheshimu waume zao, na tunaambiwa hapa Sara alimuita Bwana. Siku hizi mnawaita baby, ni mtoto. Bwana asifiwe. Siku hizi wanawaita baby. Baby si mtoto, na ndio maana mtoto unaweza ukafika mahali ukampiga kaacha kumtii, si mtoto. Yaani nani, akili inafikiria huyu ni baby, yaani ni mtoto. Kwa hiyo akikosea pa, kumbe ni mume wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Walimuita Bwana, waliwatii waume zao. Na sisi neno la Mungu leo linatufundisha wapendwa, kuwatii waume. Na tunapoendelea kanisa la Kizota, niwaambie, tuna kazi nyingi, tuna kazi ya Mungu iko pale ya ujenzi. Bila familia hizi kupona. Unajua familia ni local church. Familia, kanisa linaanzia nyumbani. Tutakuja kuhamasishana ujenzi hapa kama kanisa halijapona kule nyumbani. Kama hamna utii, huku tukija tunapiga ngoma bure. Kumpigia ngoma nani? Amen. Mungu atusaidie. Tunatamani kanisa lipone, na kanisa local church zile za nyumbani zile zipone, wake wawatii waume zao na kuwa na protokali pale nyumbani. Kumtanguliza Bwana, kumuita Bwana. Kama unamuita baby, acha leo muite nani? Bwana. Haleluya. Waliwaita Bwana. Alafu mke ni msaada. Ukisoma ile Mwanzo sura ya pili ule mstari wa 18. Unasema akasema, hebu twende hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya pili mstari wa 18 unasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo mama ni msaidizi, si ndio? Haleluya. Msaidizi anakuwa na mambo mengi, yaani anajua vyote. Msaidizi. Tunaona hata wasaidizi wa viongozi, hata speech wanaandaliwa nini, kila kitu. Na mama ni msaidizi wa mume wake. Kwa hiyo baba ukimfrustrate atavaa kiatu kingine cha huko anavaa huko, au socks anasahau, au anavaa zilizotupwa chafu. Msaidizi. Kwa hiyo mama ni msaidizi. Amen. Usafi ni ile Tito tumeisoma kwanzia mstari wa ya pili sura ya pili mstari wa 4 mpaka wa 5. Na ile Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4, katika habari za usafi tumesoma. Utarudia hii mstari, chukua tu. Unyenyekevu, na unyenyekevu tumeisoma. Si ndio tukasema kwamba kina Sara waume zao waliwaita Bwana. Amen. Amina. Haleluya. Unyenyekevu. Kwa hiyo kuendeleza ile roho ya upole, na yenyewe tumeisoma kwenye ile Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4. Kuwa mama mwema tumeisoma kwenye Tito 2 mstari ule wa 4. Anayetunza nyumba yake. Mama anayetunza nyumba yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Sio mkasema wamama leo hapa tuko kwenye kitchen party. Ngoja niishie hapo. Wamama mtunze nyumba zenu. Hata baba akifika anajua pa kukaa na wapi. Unajua kuna nyumba zingine mama unakuta zaga zaga, yaani hata pa kukaa ukiingia hodi hamna pa kukaa, vyombo, sufuria liko huko, pampers ziko hapo, nani maji, zaga zaga. Amen. Mama awe anatunza nyumba yake, ni katika sehemu ya kutii. Sio mkasema huyu mbona anatutoa kwenye somo? Ni somo hilo hilo. Ndio maana hapa nimesema mke amepewa na Mungu kazi ya kumsaidia mume wake na kujitiisha kwake. Kujitiisha ni pamoja na kuangalia nyumba, ni pamoja na usafi, ni pamoja na mambo mengine mengine mengine. Bwana Yesu asifiwe. Ni mama ambaye anatunza nini? Nyumba yake, anatunza familia. Asante sana aliyeniongezea, anatunza familia. Kwa hiyo Mungu anakiona kitendo cha mke kujitiisha kwa mume wake ni kama sehemu halisi ya utii wake Kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kumtii Bwana wetu tuliosoma katika ule mstari wa 22. Kwa hiyo nyumba zetu ziwe za furaha tele, zilizojaa maneno ya furaha. Mwanamke rithisha, nimesema mwanamke rithisha kizazi chako. Hivyo wangapi tuliokuwa Geita, mnyoshe mkono. Dayosisi ya Pwani tulioenda kwenye kongamano la Geita. Hey, mchungaji, hamjui kulikuwa na kongamano la maombi ya AICT Tanzania nzima kule Geita, na neno kuu lilitoka katika kile kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, na tukasoma na ile Timotheo ya kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 5 na wa 6. Mwanamke rithisha kizazi chako, rithisha kizazi chako kwa Yesu. Mwanamke unarithisha nini? Unarithisha kiburi, unarithisha kutotii. Yaani usipotii wewe kwa mume wako, na watoto wanarithi, si wanaona? Haleluya! Wamama wa umri mzima mkubwa kidogo, si mnaona? Usipotii mume wako, mume wako yuko hapo, unamshapua maneno machafu, na watoto wakiolewa wanaenda na mwendo ule ule. Bwana asifiwe. Mwanamke, rithisha kizazi chako kwa Yesu. Rithisha matendo, na sio kizazi ulichokizaa tu, hata wale wanaokuzunguka warithishe kwa Yesu. Ndio tulipofundishwa. Bwana asifiwe. Kwa wale ambao hamkuwepo, naona hapa pastoreti hamna hata mmoja. Kongamano lijalo msiache. Mwanamke rithisha. Tukasoma ile Timotheo ya kwanza sura ya kwanza ile mstari wa 5 na 6, anasema na Paulo anamwandikia Timotheo anasema, imani uliyoirithi kutoka kwa bibi yako ikaenda mpaka kwa mama yako isiyo na unafiki. Turithishe watoto wetu imani zisizo na unafiki. Na wamegea kidogo. Tuwarithishe watoto wetu imani na kutii kwa waume zao, imani zisizo na unafiki. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaenda sasa sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu. Sehemu yetu ya tatu tumesema kanisa kumtii Kristo ambaye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Mstari wa 23b. Kanisa kumtii nani? Kristo ambaye ni kichwa cha kanisa. Haleluya. Hatuwezi kujifunza tu kina mama. Sasa wa baba mtapata nini sasa mkitoka kwenye ibada? Tumejifunza nini? Utii. Hebu mgeukie tena mwenzako mwambie utii. Wa kulia huyo, wa kushoto. Pungie mkono hata wa nyuma mwambie nini? Leo tunajifunza habari za kutii. Kanisa ni nani? Kanisa ni mimi na wewe. Kanisa ni lile ambalo Yesu atakuja kulichukua. Amen. Kanisa la Bwana. Na ndio maana ninasimama hapa nikasema kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Kanisa sio lile jengo tunalojenga wala hii nyumba. Kanisa ni wewe mwana wa Mungu. Kanisa kumtii Kristo, maana ni kichwa cha kanisa. Amen. Haleluya, haleluya. Hey, Yesu Kristo ni mwokozi wa mwili, ni mwili wa mwili wetu. Kanisa ni mimi na wewe. Ni yule, hey, kanisa ni lile ambalo Yesu atakuja kulichukua. Kanisa lisilo na mawaa.